Poki Buya Kamina Mwandagasi,
Naam, Isa Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
unaendeleaje bwana?
Tupo huku kama tupo, lakini tulikuwepo huko tokako.
Mm.
Wanasema ni amani amani, kama mbinguni, kama asemavyo ndugu yetu Santiago.
Mm.
Lakini kama tunavyorudi katika msemo wetu wa mwanzo kwamba ya Mungu ni mengi, ya kuku ni manyoya, ya Urusi na Ukraine makombora na mabomu.
Mm.
Urusi na Ukraine makombora na mabomu, lakini amani hiyo kama unavyosemaga kwamba amani hiyo kwingineko huko haipo.
Mm.
Ili kwa sababu manyang'au wameamua kukubaliana, kuto kukubaliana katika ya kwao.
Mhm.
Mwisho wa siku wameamua kuingia vitani, wameona wazi kwamba ni bora wamalizane mazima,
Yeah.
kwa sababu katika moja ya kauli pia ambayo ameizungumza, ambayo alizungumza Vladimir Putin mwenyewe
Uh-huh.
katika hotuba yake tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2023, alisema wazi ya kwamba wameanza vita na sisi tutamaliza hivyo vita.
Mm.
Ni kauli moja nzito sana alizungumza Vladimir Putin kwamba wameanza vita na sisi tunakwenda kumaliza hivyo vita.
Mm.
Lakini pia kauli ambayo ameizungumza na wanasema wazi kabisa katika historia hata mwanzo kabisa,
Mhm.
tarehe 29 nadhani ilikuwa ni mwezi wa 9 kama sikosei, mwaka 2015 katika historia, pale Urusi alipotuma vikundi ama Wagner walipoingia nchini Syria
Mm. Mhm.
kwenda kumsaidia Ali Asadi aliyekuwa yupo katika hali mbaya ya kuuawa na kuondolewa madarakani.
Mm. Mm.
Lazima kipindi vikosi vya Wagner vinaingia pale nchini Syria, wataalamu na wasomi na wachambuzi kutoka magharibi walizungumza
Mm. Mhm.
ya kwao. Katika mengi walisema wazi kwamba Urusi ni kichekesho.
Yeah.
Urusi anapeleka Wagner pale kikosi ambayo ni dhaifu,
Uh-huh.
anakwenda kujidhalilisha mbele ya uso wa dunia.
Mm.
Ile jeshi ni dhaifu, haina kitu, hana chochote kile.
Uh-huh.
Walimbeza Urusi Wagner walipoingia nchini Syria kumsaidia Al-Assad asiondolewe madarakani.
Mm.
Lakini baada ya miezi miwili mitatu baadaye,
Mm.
ile kampeni yao ya he must go, he must go ilianza kufifia na kupoteza mwelekeo, sababu kazi ambayo Urusi amefanya pale ilikuwa ni kimbembe ngurumbembe, yaani hakuna rangi unaweza kuona.
Mm.
Hao ni Wagner ambao mwanzoni waliwabeza na kuwapuuza kama Urusi anakwenda Syria, anakwenda kujidhalilisha.
Mm. Uh-huh.
Urusi hana jeshi, hawezi shindana na watu wa magharibi, anaweza kujidhalilisha.
Yeah.
Kwa kama kawaida, Umoja wa Ulaya wa magharibi hao wana tabia ya kupuuza watu.
Hawakugugo.
Hawakwenda kuguboa Google, lakini sasa angegugu wapi? Sababu kipindi hicho pia wengi nakumbuka ndio watu ile ndege ya Malaysian Airlines.
Eh. Okay.
Nakumbuka Dmitry Utkin ambaye ameuawa kwenye ajali ya ndege na Prigozhin, ndio aliyekuwa ameongoza, alikuwa na vinoa vikosi vya Donbass.
Mm. Mm.
Donbass yote ile wale waasi walikuwa wananolewa na Wagner.
Mhm.
Kumbuka na Dmitry Utkin ni mmoja wa makamanda wastaafu wa Urusi.
Mm. Mm.
Sababu Wagner ile imeanzishwa na makamanda wastaafu wa Urusi.
Mhm.
Sasa wao 2014, 15 ndio waliokuwa wanatoa mafunzo ndani ya Donbass.
Mm.
Kipindi hicho dunia inasema kwamba kuna waasi wa Donbass, waasi wa Donetsk, waliitwa waasi wa Donetsk au waasi wa Luhansk kipindi hicho.
Mhm. Mhm.
Sasa aliyekuwa anawafunza waasi wa Luhansk ambao serikali ya Ukraine ilikuwa imeshindwa kuwang'oa zaidi ya kufanya mauaji makubwa ya halaiki, Wagner.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa Wagner hawa ndio waliotungua ndege hiyo, umeona? Sasa Wagner hawa ndio waliokuja wakakomboa Crimea, tena wiki ndani siku 4 tu Crimea ikawa imekombolewa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa iweje wewe ukawapuuza unapoingia Syria, unawapuuzaje mapema hivyo?
Mhm.
Lakini kawaida watu wa magharibi kudharau dharau watu, mwisho wa siku kuwatengenezea propaganda kwamba hawawezi.
Mm.
Hawa bwana hawawezi, hamna kitu hapa, hawataweza, hawa ni wauni tu, ni matapeli. Urusi anaenda kujidhalilisha, hawa hawawezi.
Sasa ni kawaida ya watu wa magharibi kutoa lugha ngumu ya namna hiyo pale ambapo wanapoona fulani anapojaribu kufanya jambo fulani, na ukiwasikiliza tu kwamba hawawezi na ukaogopa, maana wao mipango mingi ambayo inaficha.
Mm. Mm.
Maana unajua sio kwamba yani mipango ya Marekani unapocheki movie, yani mipango unafikiri na ya Hollywood.
Mm.
Ukicheki Hollywood wanavyopanga mipango yao, yani mamovie yao, yani mamisheni yanavyoenda ndivyo wanavyohamisha kwenye uhalisia, kumbe ni uongo, sio kweli.
Aha.
Sasa vita na kama vita vya Urusi na Ukraine, walifikiri vita vya Urusi na Ukraine kama vita vya Syria ama Iraki ama Afghanistan ama Palestina na Irani, yaani vita vya Urusi au Libya, yaani wao hata Urusi alikuwa anaingia hapa hawawezi.
Mm. Eh.
Urusi amepanga vikosi vyake vingi, anataka kuvamia Ukraine, hawawezi. Hawawezi hawa.
Eh.
Urusi hataweza, hana jeshi, hawezi. Vikao vingi wakadharau, hataweza. Sasa jiulize, wanamwambia Urusi hawezi.
Aha.
Ndani ya siku tatu akawa amefika Kiev.
Mm.
Siku tatu. Mtu ambao wanasema hawezi, lakini ndani ya siku tatu akawa yuko ndani ya Kiev.
Mm.
Wakaanza mazungumzo, mazungumzo ya amani, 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 amani. Wakaanza mambo ya amani, mazungumzo, hamna cha mazungumzo.
Mhm.
Wakasema hawezi. Hataweza huyu bwana, vikao zikaanza kuwa vingi kama wachawi.
Mm.
Hataweza, tuungane, tumsupport Zelensky. Wakaungana, wakaungana. Urusi hawezi, huyu bwana hataki kushinda vita, hawezi.
Mhm.
Oho, imekuwa hawezi. Majimbo manne yako mikononi mwa Urusi, majimbo manne yako mikononi mwa Urusi.
Mm.
Hawezi, hawezi, hataweza. Huyu hawezi, lazima tumpige nyuklia. Huyu hawezi, tuungane, hataweza huyu, tupeleke, hataweza, hataweza. Sasa hivi ndo, sasa hivi sasa sio kama hataweza tena.
Eh.
Walianza Ukraine is winning, Ukraine is winning, Ukraine is winning, Ukraine, yani kampeni kubwa, Ukraine anashinda, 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 anashinda. Kumbe Zelensky anashinda na njaa.
Sio kushinda vita.
Kumbe anashinda na njaa. Sasa mwisho wa siku ni kwamba sasa hivi sasa wakaanza kuongea wenyewe kwa wenyewe, bana bana, Urusi ameshindikana hivi na hivi na hivi. Wakaanza sasa wanaongea wao wenyewe, lakini bado kwa wapo puuzi, hawezi, hawezi.
Mm. Mhm.
Sasa hivi Ruto anasema atachukua jimbo la tano, wanasema hapana, hawezi, hawezi.
Eh.
Sasa unaposema hawezi, ndio mwenzako anaweza.
Eh.
Zelensky ana hali mbaya sana. Wa magharibi wana tabia Mwakilembe ya kutuambia hatuwezi, na ukiwafuata kweli hutaweza.
Mm.
Ni kama vile ilivyokuwa Niger, unamfukuza Mfaransa, anasema Niger hawezi, wakamwekea vikwazo, lakini mwisho wa siku wao wenyewe kana Mfaransa ni nani?
Mhm.
So Mfaransa ni matapeli tu.
Mhm.
Mfaransa akabaki mwenyewe, akastaki Umoja wa Ulaya, Umoja wa Ulaya akaona wewe, hiyo ni issue yako bwana, hiyo ndoa ulifunga wewe na Niger, ndoa ulifunga wewe Mfaransa na Niger, ndoa ukufunga sio Umoja wa Ulaya ukufunga ndoa na Niger, ni wewe Mfaransa ndio umefunga ndoa na Niger, ndoa ya kudumu, ndoa ambayo na misukosuko, umenyonya ile nchi kwa miaka yote hiyo.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa ni wewe Mfaransa, wewe kama wewe, kama unaenda nenda wewe kama wewe,
Mm. Mm. Pambane.
pambania kombe hilo, wewe kama wewe.
Mm.
Mwisho wa siku bwana Mfaransa kahangaika, kaona Marekani kamsaliti, kwa mmoja wao amekaa kimya, yuko peke yake, kati kati, yuko peke yake. Akaanza hawezi, hatuondoki hapa.
Mm.
Hapa tunasema hatuondoki. Anapanga mipango ambayo eleweki, zikawa hatuondoki hapa.
Mhm.
Tuondoke hapa ni kweli. Sasa huyo Mfaransa taratibu sana anaondoka huku akisononeka, anaondoka huku akiweweseka.
Mm.
Kama anavyosema Jora Mkumbi, kama anaondoka kwa anaweweseka, hakuna ambacho amekipata pale, bye bye ya kuonana ndio imekuwa ndio hivyo tena.
Ah.
Kwa hiyo Mwakilembe sasa kubwa kuliko ni wazi kwamba hiyo ya kwamba hawezi, hawezi, anaweza, hawezi.
Ah.
Sasa hivi aibu imekuwa midomoni mwao, wanakula maneno yao wenyewe.
Aha.
Kina Boris Yeltsin walipambana sana ikashindikana, wana Elizabeth Truss ikashindikana, waziri wa ulinzi wa Ujerumani imeshindikana, si waziri wa ulinzi wa Ujerumani imeshindikana.
Mm.
Sasa wote mdogo mdogo wameanza kujitoa kwa mgogoro wote, mdogo mdogo, na Marekani anapunguza misaada.
Mm.
Sasa ameambiwa hivi, Alizungumza Stoltenberg kama Marekani anataka achague mambo matatu.
Mm. Mm.
Mambo matatu.
Mhm.
Aongeze nguvu Ukraine, amsaidie Ukraine ili Ukraine ashinde vita, ili Marekani apate nguvu dhidi ya China pale Taiwan.
Eh. Aha.
Ama aachane na Ukraine, akimsaidia Ukraine apeleke nguvu Taiwan, lakini huku nyuma Urusi achukue Ukraine yote.
Ah. Mhm.
Au aache kabisa, iwe ni bora liende, mwisho wa siku Marekani apoteze ushawishi duniani kwa washirika wake ambao wanamtegemea yeye.
Eh.
Sasa huko Marekani wanavutana
Eh.
kuhusu msaada. Na Zelensky unaambiwa hajaomba tena msaada hapa karibuni, amekaa kimya, na Marekani hajapeleka msaada wowote ule kuidhinisha hapa karibuni, kumekaa kimya.
Mm. Mhm.
Sababu bunge la Marekani linavutana, Republican na Democrat wanavutana mpaka sasa hivi.
Mm.
Kuna ambao wanasema kwamba Marekani anatakiwa aache kumsupport Ukraine.
Okay.
Lakini anaachaje?
Eh.
Anaacha wapi jambo ambalo amelianzisha? Kwa Stoltenberg anasema kwamba inabidi Marekani akubali
Mhm.
kumsaidia Zelensky mwanzo mwisho. Lakini pia vile vile Urusi amesema kwamba watu waendelee kumsaidia yeye, ataongeza jimbo lingine na atapambana mpaka mwaka 2025 atakuwa ameshaongeza jimbo lingine, jimbo la tano.
Na Urusi akisemaga amesema huyo.
Wale watafuti maneno yao, wale sio wanafiki, wale ni watu wa Mungu, ni watu ambao wako very, yaani watafuti hawaropokee poke ovyo.
Eh, huko huku tunasema hii imeenda.
Wanasema hii imeenda. Kwa hiyo Mwakilembe ni wazi kwamba sasa hali imekuja ndio kama hii, kama nilivyokuambia hivyo.
Mhm. Mhm.
Hawezi, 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 imebaki kuwa historia.
Mm.
Hawezi, Donbas imeenda, Donetsk imeenda, Luhansk imeenda. Hawezi bwana huyo, hawezi wewe, huyo hawezi, twendeni, hawezi. Haya, Zaporizhzhia imeenda.
Mm.
Hawezi, Kherson hiyo imeenda. Hawezi, sasa ametangaza kuongeza jimbo lingine.
Mhm.
Si hawezi, katangaza kuongeza jimbo lingine.
Mm. Mm. Mm.
Kwa ndugu yangu Mwakilembe, kifupi mambo ni hayo.
Mm.
Yuko duniani kimbembe ngurumbembe. Vladimir Putin arudi nyuma.
Mm.
Bibi pia alisema kwamba ataichakaza Ukraine, wataichakaza Ukraine mpaka Zelensky atembelee makoti.
Mhm.
Nini kushukuru bwana Mwakilembe.
Na mimi nakushukuru bwana.
Haya.
Haya.